Hapa mmeo atanishukuru, tukifika mmeo ananishukuru. Samani blaza, nimemwokota mkeo kazimia huko bafuni. Ah, mangu inabidi unipe pongezi. Yaani nisingemuona maji yalikuwa yashaanza kuingia yale ya tope yanaenda kumwingia puani.
Kwa hiyo mke wangu kadondoka bafuni au ulikuwa naye bafuni?
Nimemkuta kadondoka, matope yale na mapovu yote yalikuwa yameingia hivi. Nimefanya tu huruma yangu, nikasema ngoja nijitolee kumsafisha, au nimekosea kaka? Mimi nimemuokota, nimemkuta kadondoka, sijui kazilai.
Kwa hiyo mke wangu kazimia bafuni, ukambeba ukamleta hapa na hawezi kufanya kitu chochote.
Ah, basi kaka, make naona ananipigia kelele. Kama imeshindikana, acha nimbebe nimpeleke nje nikamtupe huko huko, utaenda ukamuokoe mwenyewe. Kwa hiyo wema wangu umekuwa ubaya, si ndio blaza?
Yaani mimi nimekaa hapa nimekula bando la chuo namsubiri mke wangu aje tupige mechi, unamleta mke wangu hawezi hata kufanya chochote.
Kivipi?
Wewe njoo hapa, majukumu ya huyo hapa unayafanya wewe.
Ah, nishachoka bana. Weka mtu gani na bembeleza akalali? Afadhali hata ungekuwa mweupe basi, ungekuwa mweupe ningezima taa ukakabana hata kwenye uchochoro kagalegale huko kahangaike kapige kelele mili mradi tu nidabangue. Sasa hivi wewe mweusi kila nikizima taa sikuoni. Alafu unakuja na kazuia mechi hizo za lau. Unaona sasa kanavolia. Toto, toto sikiliza. Nakubeba nikupeleke kwenye tengeti. Ngoja nikakabanie kwenye tenga mle, ili mradi nitimize jambo langu.
Hey. Mtoto wa watu huyu sio mwanangu, mimi sija hata uchungu wa leo siujui. Ukambane mtoto kwenye tenga akifa.
Wasikiliza kwanza, kanalia sana. Hem, sikiliza, kanalia sana, kachukue muondoke. Ah, tokeni geto kwangu. Tokeni geto.
Tunaondoka kwa misingi ipi?
Toka geto.
Sasa tunaondoka kwa misingi ipi jamani? Tujamaliza maongezi, naondokaje?
Maongezi gani wakati umekuja na kazuia mechi? Wasikiliza, toka. Tokeni muondoke basi. Hem, toka. Nakuja na kazuia mechi mnanipigia kelele. Huo muda bora hata sini ningeenda kununua tu sabuni.
Ila unacho.
Watoka hapa.